Nakumbuka kabla Joseph Guede, mwalimu alizungumza kuhusiana na Mzize Clement. Akasema kwa strikers ambao wako Young Africans, sio Hafiz Konkoni na Musonda, kwake Clement Mzize is number one. Umeelewa? Yes, lakini Mzize amekuwa na hiyo inconsistency. Unamtegemea afunge, hafungi. Anatupa nafasi nyingi sana. Umeelewa? So hiki ambacho Joseph Guede kwa sasa anakifanya ndio kile ambacho timu kubwa kama Young Africans walikuwa wanakihitaji. Tumezungumza sana hapa kwamba of course ameondoka Mayele, strikers ambao wengine wamekuja wameshindwa kudeliver. As a coach you have to find solution. Lazima utafute solution ndani ya kikosi. Solution ni nini? Timu lazima iendelee kushinda mechi. Sio? Yanga ina target kubwa. So umeelewa? So mwalimu alichokifanya amejaribu kutafuta solution ndani ya kikosi. That's when players wengine the likes ya Stephane Aziz Ki wana chip in, wanafunga magoli mengi. Max anafunga goli nyingi, Max ana goli 9 season hii. Sawa, Stephane Aziz Ki 15. Umeelewa? Lakini unajua ziko nyakati pamoja na kwamba hawa viungo wengine wanaweza kucontribute kwenye kufunga magoli, lakini ziko nyakati utahitaji your number 9 aweze kustep up na kufunga magoli. Sawa, na kwenye hizo nyakati ni mechi ambazo zinakuwa tight sana. Very very tight, kama mechi ya jana dhidi ya Mashujaa. Sawa. Mashujaa walikuwa wanazuia na almost 6-7 players ndani ya box. Umeelewa? So kina Stephane Aziz Ki lazima wajiweke kwenye mazingira yao ya msingi. Sawa? Kwa maana wao ni watengenezaji, ni midfielders. Umeelewa? So kina Maxi, kina Azizi wakienda kwenye majukumu yao ya msingi kwa maana ya kutengeneza nafasi, nani yuko pale kwa ajili ya kufunga magoli? Na hapa ndo ambako Joseph Guede anaingia anafanya shughuli yake. Sio? Tuko Stephane Aziz Ki hajafunga mechi 3 mfululizo kwa hivi sasa za ligi. Unaelewa? Lakini unaona mwanaume mechi moja anafunga bao, anafunga.
Hivi ni mechi 5 mpaka sasa. Mechi 5 mabao 5.
Kwa
Yes, kwa Joseph
Kwa
Joseph Guede.
Guede.
Joseph Guede.
Yes, mechi 5 goli 5. Sawa. Mechi ya Singida kwenye goli 3 aliweka goli 2. Alifunga bao la kwanza na akafunga bao la tatu.
Mzee wa Jambia, for the record, unajua duniani hapa kuna washambuliaji wengi wa Ivory Coast. Joseph Guede sasa hivi ndo mshambuliaji gumzo kule Ivory Coast, yani miongoni mwa washambuliaji wote.
Anazungumzwa hivi.
Na ndio maana nikikwambia anaitwa timu ya taifa kwenye mechi
Tumalizie hizo mechi ulizokuwa unaziorodhesha.
Yeah.
ijayo.
Goli 5 kwenye mechi 5.
Mmoja anashiriki michuano ya African Football League, anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kabisa.
Kwa namna ambavyo ilivyo, imebalance Yanga ama kuna sehemu ambako akiongeza nguvu kwenye usajili kuelekea msimu ujao wanaweza akawa tishio kufika fainali kwenye michuano mikubwa ya Afrika?
Mimi nadhani tumemsikia maestro kitu alichokuwa anazungumza. Na ushahidi upo kama walifika fainali ya CAF Confederations bila sisi kutarajia. Wameingia robo fainali, hata African Football League wanaweza wakafika fainali pia. Mimi naamini.
Wewe unaamini hivyo?
Wewe uamini?
Basi naishi humo, ukishaamini wewe rasta, mimi napinga vipi rafiki yangu?
Au kuna yoyote kati yetu hapa amini? Na inawezekana niko peke yangu katika imani hiyo
Kwamba
Kama hakukuaminika kwenye fainali ya CAF Confederation na walifika fainali, hata hii pia inawezekana.
kwamba ile African Football League ya mwakani ile sasa hivi kila mtu anaihofia Yanga, wanaweza wakafika fainali vizuri kabisa.
Of course kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana.
Huo uwezo wana.
Ni mipango tu.
kwani walivyocheza si hata kwenye mechi ambazo wamecheza mpaka kufika kwenye hatua ya quarter finals, mechi yao ya mwisho quarter final wamethibitisha kama they can play.
Yeah.
Umeona? Hakuna ambacho kinashindikana, sio ku Young Africans kwenye football pia ya Tanzania. Sio? Kwani kuna miaka Merek na Hilal so walikuwa wote wana timu nzuri kwenye nchi.
Yeah.
Naona hawa Merek Hilal hii iko ni nafasi yao kubwa sana. Hii position ya quarter final sio semi, quarter semi. Iko ni ya kwao. Walikuwa wanakwenda tu yani.
Kabisa.
Wanachomoza yani katika timu zote za kutoka huko Sub-Sahara nini huko kwetu Sub-Sahara kwenda North na wenyewe unawakuta Merek na Hilal. Kwa hiyo nadhani kuna possibility pia wakati mwingine kuangalia mifano kwa mifano. Kama Young Africans waliangalia Simba wakapata wivu Wa mafanikio ya misimu ile kwenye quarter finals za Champions League, na wenyewe wamekuja. Sasa hivi kuna kitu ambacho kinaonekana ni kikubwa zaidi. Wakati Young Africans wanaboresha timu mapema, wanaanza kuboresha timu na unasikia na nini hizo rumors za sajili, rais kaenda wapi, atakwenda kutafuta replacement. Wengine wamekaa kimya, wako wamejifungia ndani. Okay, anyways, inawezekana wana plani zao, lakini hata ile kusikia bwana kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki,
Na Hersi yuko Kongo?
ndio maana nikisema nilikuwa nazungumza
Hersi yuko Kongo.
Ah.